You will not own the show. You have to give the host time and a chance to own his show. I don't think you guys on the comment section, Mrs. Simpsons and Mr. Simpson, saying that Obinna was right, Obinna was right. Okay, I want to pose a question to you guys. Was Obinna right wakati aliambia bodyguard wake abebe Ofweneke amtoe kwa studio? Jibu hiyo swali. It's just a yes or no answer. Was he right kuambia Munez amuka chukua huyu mtu? So it was his duty, it was the duty of Ofweneke to buy jokes, but Obinna would not buy the same jokes. I don't know why Obinna juzi tu ndiye ameingia kwa cheap clouds na Obinna sijui what Queen Keke. And I think people called him out, akamwambia, "Hey, mazee, hapa mahali umefika man, yo, now you don't deserve such. We respect you. Obinna, we respect." I feel like it was not right for him to be shot dead in, and especially, lakini kuna kitu moja unafaa kujua. Ukiwa kwa hii dunia na uko na siri and you are not in a position to speak or you are told not to speak, sometimes it is better to keep silence. Why do I say this? I say this because this MP in one of his, I don't know, campaigns or whatever he was doing around the area that he comes from, he was mentioning some things and at least akataja kwamba yeye maisha yake iko hatarini and that he feels that kuna shida mahali. So I think it is not right for him to speak. It was not right for him to speak based on whatever situation he was going through. But already he had named and mentioned that he's going to die soon and that somebody is looking for him. I will tell you very well that the government itself, its people. So we cannot blame the government. I'm not a position to blame the government, but my question to these members of parliament or these leaders that are out here and who are elected to actually to lead Kenyans, are you leading Kenyans in the right way? Like, are you leading Kenyans in the right way? Are you doing what Kenyans want? Or you are just there to show off or to do what you want? Or are you there just because as a beacon? Must send a gift to up. Really? I don't think so. Let me try to see the settings. Let me check the guest settings. Allow followers, allow, it is allowed, everybody is allowed. In not a must to send gift. So, mimi nimesema kitu moja. No, that was me. Oh, sawa. I'm sorry. Anytime you want to come up, you will tell me. Wacha niwaambie kitu moja. Hii serikali ya Kenya si serikali ambayo tunategemea saa hii, ijapokuwa inasemekana kwamba ni serikali ya ugatuzi, ni serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida. Now, I think it is time that the police should take their position and roles as citizens in this case, in this nation. I think it was maybe close friends or enemies who were friends wenye walimkaanga. Na sasa nikuulize, unashutiwa katikati ya town, unashutiwa town na hakuna trace. I will not buy that. I will not buy that. But I will not talk too much on it though. So I feel so much sad about him and about the story, about the family. I'm so sorry. Kitu kingine naweza kuambia ni kwamba let us choose leaders who will lead us wisely and in a way that inatusaidia pia. Elections inakam. Chunga sana mwenye unachagua. Angalia tumbo isikupeleke mahali pabaya. Moving on swiftly to another story of Oga Obinna and Oga Obinna, you give opinions in everything. Oga Obinna, you give opinion in everything, in everything. Sawa.
Oga Obinna hata siafu ikikanyanga pale nje, wewe unapeana opinion. We are also going to give opinion about your story yesterday and the interview show that you had with Dr. Ofweneke. One thing I will tell you is that when you are invited to an interview, you will not become the interviewer. You will become the interviewee. You will not own the show. You have to give the host time and a chance to own his show. I don't think you guys on the comment section, Mrs. Simpsons and Mr. Simpson, saying that Obinna was right, Obinna was right. Okay, I want to pose a question to you guys. Was Obinna right wakati aliambia bodyguard wake abebe Ofweneke amtoe kwa studio? Jibu hiyo swali. It's just a yes or no answer. Was he right kuambia Munez amuka chukua huyu mtu? So it was his duty, it was the duty of Ofweneke to buy jokes, but Obinna would not buy the same jokes. I don't know why Obinna juzi tu ndiye ameingia kwa cheap clouds na Obinna sijui what Queen Keke. And I think people called him out akamwambia, "Hey mazee, hapa mahali umefika man, you now you don't deserve such. We respect you. Obinna, we respect you and we give you a lot of respect, but at some point you are wrong also. You are wrong also, like telling someone to be picked, abebo juju atolewe kwa show yake. It was something that was uncalled for, uncouth, and something that was not really good at all, at all, at all. You give opinion on people's matter, so I'm giving opinion on your matter. So based on how we interact out here and how we go, I think Obinna, there is something that is going on and it is very wrong with you, because kutoka kwa cheap cloud to another cloud to another cloud to another cloud, I think inakupatia irrelevancy. As much as you are a big name and a big figure out here, inakupatia some kind of irrelevance, because sasa wewe mara uko na Queen Keke umefanya vituko, mara umetoka kwa show, mara umefanya nini. Hapana, safari bado, tulia. Najua uko mbali sana na mimi, lakini I think safari bado. Telling Munez kubeba Ofweneke was uncalled for. Then wewe unamwambia aombe msamaha. How do you command someone at his working station? Alafu the worst part of it is that hata hiyo kumbeba, hata sawa ulimbeba manake ilikuwa utani. Was it a joke to own someone's show? Like it is my show, someone comes here, grabs this seat na anaanza kujiintroduce now. Oh, now welcome to Obinna show. You know, it was not right. It was not right. Hapo iko hapo. Though Dr. Ofweneke alienda akamwagia maji, I think ni hasira tu aliportray, ni vile wanahabari wangu wanakuanga na emotions pia ni wanadamu. So he went out of the way akamwagia maji, na baada ya kumwagia maji I think hapa ndio ilianzana. So I think Ofweneke, on this I can give you small credit, though both of you were wrong, lakini whoever started was Obinna. Wacheni kudanganya watu. Wacheni kumwambia I am Team Obinna forever. If you are Team Obinna, tell them the truth in that comment section, ublokiwe. Hata mimi ukiniambia ukweli na nyamaza. Unasikia? You pay me for that. Imani Treasurer Trove. You pay me for that. You pay me for adverts. You pay me for your work. I do your work perfectly. Sasa, imagine Obinna was wrong. Moving on from that topic, let's go to topic sasa yenye main leo ya Wanja Nyarari, Wairimu, Triza wa Karangu, Tata AC. Guys, kwanza tukubali tulichezwa. Inbox me, I'm on, I can see it. Kwanza tukubali tulichezwa. If you want us to be in one line, tukubali tulichezwa. Hii mchezo ilichezwa na Triza mzuri sana. Watu wengi wanakuja wananiandikia wanasema Peter Kioi never Tata AC never said and Triza never said achangiwe, she wanted peace. Okay. Kama hakutaka achangiwe angesimamisha hiyo mchango from the word go. Angesema tusichange mchango from the word go. Angesema tusichange. Sawa. And it is high time hatutachangia watu wako kwa ndoa. Mkikosana endeni kwa chief. I think that is the best. Mkikosana Muende kwa chief. You money cannot buy peace. Sawa? Sawa? Money cannot buy peace. And in this, whoever will be painted black or white, ni Tata AC, because yeye ndiye amekuwa nani? Na Triza all the time. Sasa hata hiyo hata si point. Point yangu ni moja. Nimesikia Wanja Nyarari amepeana shamba na amepeana event, mahali ya event na amepeana do. Alafu anasengenywa. Wanakusengenya. Wale wenye umewasaidia wanakusengenya. I think that was so uncalled for, man. Juu tuanze na huyu Triza. Nani alimrecord kwanza? Who recorded Triza? Lazima anajua. It could be this. Ni mtu alimpigia simu akamtrigger, alafu akaongea. Alafu huyo mtu akamrekodi, alikuwa na bad intention. That is one way. Another one, alikuwa na driver wa Irimu. Driver wa Irimu anaweza kumrecord because ukiwekewa setup unatosheanga popote. Ingine, huyo tata yako na yeye anaweza mrecord as well. Ingine, inawezekana kwamba her phone was dumped, lakini sioni kama inaweza kuwa hivyo. Sasa wewe unamsengenya mdosi na Wanja Nyarari at this point usirespond negatively. Kwanza mimi ningeomba usamehe Triza. Juu Wakenya hawatamsamehe, watamtandika viboko kwa comment section. Triza wa Karangu, wakati ulipokuja online usema unataka usaidizi, ulikuwa unakumbuka uko na bwana tajiri? By that moment ulikuwa unakumbuka uko na bwana? First naweza kuwa lawyer wako, naona ni kubaya. Lawyer ni panga. Wacha kwanza tucheze remix ya Chupi Kitenge. Chupi Kitenge remix. Remix ya Chupi Kitenge ndio mnipatie lawyer vizuri. Nipatieni panga mbili tu. It is out. Ndio hiyo. Unakula nini? Ndio Boscan hakukuja live. Kwa nini? Boscan does not is, hahusiki popote katika hizi muziki, hizi disc. Hahusiki popote. Hata kidogo hahusiki. Wewe
Yai, kwa nini uko na akaunti hujanifollow nayo?
Chupi kitenge, chupi kitenge, bado sura mbaya, unawiga jua kali.
Hebu ni
unasemaje?
Ni follow juu ya account hujanifollow nayo.
Oh, acha nimekufollow. Niambie. How are you doing?
Uko aje? I'm fine. Uko aje?
Umeamka? Sijasikia opinion yako kwa story ya Triza wa Karangu.
Eh, nimeamka poa.
Sijasikia.
Hujaona kwa video zangu na ndivyo nimeweka video mingi kama 50.
Who do you think is wrong between them?
Hawa watu wanatuchezea akili. Hawa watu ni akili wanatuchezea vibaya sana. Na crutches.
But I don't think
Ya kutafuta pesa ni sawa kutafuta pesa, lakini mbona utafute pesa ni kama unataka kukon watu. Kufanya ni kama wewe ndio ndoa yako ilikuwa ya kwanza kusarabatika.
I think that was real bad. Lakini mbona upige mtoto na sufuria kwa kichwa? We, haepira haetu
Mimi ama ni yame.
bana, huyu amehang. Huyu ana hang hang hapa kama shaitani kwa nini?
Mimi sijaha.
Wacha nimtoe ndio tu discuss mimi na wewe. Tuambiane mimi na wewe Wanja Nyarari alikosea nani? Wewe toka. Cha kunizoom hivyo meno zangu tatu. Unazoom meno yangu. Nisione mtu anaandika breakfast hapa. Hata wewe nibaie. Hapa ni ngumu kunibaia breakfast. Hata wewe mwenyewe unaniwatch unibaie sasa leo. Hakuna mtu alikosea tabii. Unajua kweli maana ya kukosea na kukosewa. Ushaisengenywa wewe? Ushaisengenywa ukasikia vile inauma?
Panguza mdomo jamani. Nimepanguza the wife to be. Nimepanguza. Nimepanguza kabisa Magi. Una glow sana. Ni neema ya God. Ni God mazee, kula vizuri, kukulana vizuri na kumwaga vizuri bila kubakisha baka bone marrow. Yeah, anasema Wanja kosea. Unga nina nice extra premium Wanja Nyarari Kioi to the watching you from Australia. Tuma za cabbage. Tuma za cabbage. Wacha kuniambia you are watching me from Australia, you are watching me from England, you are watching me from Wjui kaibuka. You are blessed, amen. Magi fanyeni haraka haraka. Kwa hizi comments zote niwe type lazima unibuy breakfast. Wanja hajakosea mtu. Umetoa date ya harusi yako. Nataka kunipangia maisha. Unasaidia na mtu ulisaidia. That was wrong. Diabolical, man. That was wrong. That was totally wrong. It is total madness. Akiangite. It is total madness. It is total madness. Hakuna cha didi. Hata mniambie leo Kioi wewe ni mlevi, mimi ni mlevi na nanielewa. Ukinisaidia sitakutusi. Sasa tume gift ama M-Pesa. Ah, M-Pesa bana. Sasa gift na wewe. Hii sitakukata mara mbili. M-Pesa is the best. It always works the best. Ulitoa Diana wimbo ama hiyo video yake ya kitambo. Video tunawako ni tunaona sasa iko international. Guys, we should be clapping for others. Hata kama ni ngoma ya kudiss Triza alikosea sana, Wanja stood with her and fought for her. That's true. Pitani, mimi naomba AC nusu nishikishe leo. Nataka kushikisha ndani 200K za Wanja. Unatusiwa. Yeah, that was wrong, guys. You have to understand it was wrong. And she come online crying that she was recorded. Kwanza anakana na sauti yake ni yake makosa sana. Amekataa mimi nitume pesa juu mimi ni lawyer wa host. Yani Triza alirudi. Yeah. A very good morning. Good morning too. Good morning, my brother. Yeah, watu huku nje ukosea, ambia wewe watu namba hapo tulewe. Oh, really? Oh, wow. Wacha niweke hapa. Wacha niweke hapa juu. Bas, sasa nimepata pombe ya kwanza guys. Bas. Sasa nimepata pombe bas, bas, bas. Sasa hii imetosha. Thank you. Watu hawana shukrani. Ati my husband is rich. Thank you so much. Ati my husband is rich and you could not buy her phone. And let me tell you something, guys. Do not despise whatever. You do not despise the people or unakunyia sahani ambayo umekulia. Mimi hata Githaiga leo nikimpigia simu aniambie Triza is right, tunaweza pigana Githaiga physically. Mangumi. Unajua Githaiga ni best yangu. Tunaweza pigana mangumi sana. Yeah. Tunaweza pigana mangumi. The Triza did wrong, man. Did shit. Sasa unaendaje kuchapa mtu mwenye lakini dunia zimekuwa na vituko. Mimi nishachoka. Nishachoka kabisa. Nikikumbuka nikisema guys tap tap send, guys tap tap send, guys tap tap send, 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 send. Hey. Hey. Tukatuma. Lazima ikuje na majina inbox me. Oh, Magi. Magi forward ni inbox right away. Saa hii saa huu unajiita bibi ya tajiri leo na huko ana simu. Kwanza anafaa turudishie hizo vitu zetu zote. Anafaa turudishie. Obinna typing and achana na Obinna siku hizi na yeye ameanza kuwa mtu mwingine sijui aje. Sasa Obinna anaenda kubeba mtu kwa nini yake alafu
Acha watu
Magi, kwani hatujafollowiana hapa? Hebu accept, sema hi kwa hii account. Nakuuliza swali. Naenda kuongea vituko vituko kwa redio za wenyewe. Aje, hebu follow, hebu enda kwa inbox yako, hebu type hapo hi kwa inbox, type tu hapa juu. Hi. Morning sisi, wewe ulihepa wakati nimekwambia kitu. Wewe. Hey. Hi the untouchable. Hi Magi, how are you? Sio wewe Magi, wewe huyu Magi mwingine ndio nimemwambia aseme hi because ako private. Siwezi mtext. Yeye akisema itakuwa rahisi. So guys, it is okay, it's okay for ulinishow nini? Nikwambia utume 5,000 ukakataa. Hi Nims.
Good morning here. Hmm? Alituona patako sana. Hapana, ilikuwa onja host Magisi yako ukimfollow pia unifollow. Oh, wow. Acha niandike kwanza paragrafu ndefu hapa nipate breakfast. Nili job. Yani malizane na hii kwanza. So huwezi enda kukua, nimeandika Magi, nimeandika huwezi enda ukaanza story ati oh, nilifanywa nimetendwa, but it's about time tujue huyo ndio Triza character, but that is a real character. Let me tell you something. Mliambiwa na Truth wote mambo yote walipanga, mkaona anaongea story za ajabu. Hapana, kuku kupanga, lakini hii ya kuja kutukana hapana. She needs to pay me 5 mzingas. Hapana, mi kwanza kama team MVP nasikia nimetu nataka nini? Si breakfast. Be right back. Okay. I swear before God, there are things that you can do in this world that will damage your character forever. Hi,
Oya Pira,
mambo
ni aje?
poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Hata mi naomba breakfast.
Fungua kamera uombe breakfast.
Simu yangu haiwezi fungua, niko na followers wachache.
Haya, nikipata upande hapa juu nikugawie. Salamu ni mob, na natakanga moja tu guys. Natakanga salamu moja safi. Hello Peter, how are you? Period. I'm good. Na usiweke hello alafu how are you? Lazima uweke hello alafu sema hello tena. Thank you. Sasa guys, wacha niwaambie kitu. Sometimes Triza will come and regret this. There are a lot of people who send cash because they respected someone, they supported you because of someone. And I want to tell my best friend, and I'm a good friend to Tata Esi, that let this not have come from you, because it will really lead you. It will really lead you to something, to somewhere, to hell with the people out here. They will take you down. Yeah? Tata Esi, nimeona watu wakiongea sana. Let it not come from you. Let it not come from you. Make sure you are very clean in this thing. Because a lot of people are questioning, like, why would you be sent M-Pesa? Yeah. Wewe ni mtu wangu, ndio namba hapo Jubril. Thank you. See, there are people here. How is it see? Hey, Peter, help me please. They want to trend. I don't think they need to trend, but hiyo trending ni mbaya. Alafu Triza should come clean, apologize kwa kampuni ambayo ilikuwa imempatia kazi, at least sometimes ilimlisha lisha huku nje. Unajua sijui inakuanga hivyo. Ukitoka kijijini ukuje town unakuanga mjuaji kuliko wenye town. I don't know why. Like Triza was so naive, humble girl. I don't know how, what and where ABCD. But she came out clean. Yeah, akatupiga 10-0 hapo. Ametupiga 10-0. Rosa Ngacha, how are you? Good morning. Aliona 2,000 akasahau milioni yetu. Ai, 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 ai. Ama Triza ni pesa umepata mingi hivi ndio zinakusumbua. Sijui. Her character has really come out like vibaya sana. Simpeleka waxing akamea pembe. Ati ulimpeleka waxing. Tena nani alimpeleka waxing? Wewe usiniweke katika hiyo maneno wewe. Wewe. Stace Carter wanaweza kusue Triza uone bwana yako si rich. Kampuni ikikushtaki ujue na matamshi ya online na vituko na waseme umeharibu kampani yao uka damage character yao hapa. Character assassination is real, my friend.
And it can take up to 20 million kupigwa fine. I don't think Karangu has that 20 million pending ya kuharibu hivyo. I don't think so. I think when attacking a company you should be very vigilant. You should be very, very, very keen on whatever you say, because ukiharibia mtu kazi na aseme daily anaingizanga 1 million na hakuna kitu utamwambia, provided ameprove kwa court kwamba hiyo kampuni inaingizanga hiyo 1 million, utamlipa hizo siku zote zenye ameumia. Aseme ameumia kwa mwezi mbili, hiyo ni 60 million. Where do you get the 60 million from? Mwitia kwa wapi hapa wewe? She messed up big time, and that's the reality. People do not want to tell her. I send check. Let me check. Unaona? You should be very clean on that some things. Mimi kuna kitu siwezi ongelea. Kama kampuni ya mtu, nani alirefund M-Pesa pira? Alirefund. Karangu akimkataa ataenda kulima wapi? Sijui. Wewe si Prince Mwiti? Hapana, mimi si Mwiti tafadhali. Bado hajafika. Sorry to say, no wonder Karangu alimweka off social media juu ya mdomo. Zaidi can be sometimes bado Briel. Niliwaona na Tata Yesi na Karangu Kimbo, hao wanatupima. Really? You saw them? It is not bad to see them together. Peter, labda ni wewe ulirefund. Jina ni Damaris. Bado hajafika Damaris. Umetuma kwani umetuma na Remitly? Hapa lazima ukiattack mtu ukuwe na basic knowledge and evidence beyond reasonable doubt. Ukuwe na muattack kama kampuni, kama vile mimi huattack Rish Kamunge because I have receipts. Unaona, when you have receipts you are you know when you have receipts you can talk anything you want on media because you have something to substantiate your talks, your everything. Prince Mwiti wanapenda kelele. Esau, wacha kisirani. Nakuomba tafadhali. Wachana na hiyo pepo inakuandama kwa sababu unaguza waya ambayo ni live. Unaguza live wire. What happened to your live jana? Ilianguka. M-Pesa ya Triza was refunded. Baba focus. Hii story ni ngumu kama mawe. You who's talking the truth. I'm telling you, you can mess up alafu ushindwe ku clean your mess just because you wanted to trend. Sangine, wacha niwaambie, ku trend negative ama positive, watu wanasemanga trending is trending or publicity is publicity. You don't gain publicity baada ya kudamage kampuni ya mtu. You don't gain publicity baada ya kukunyia sahani umekulia. You don't gain publicity baada ya kutukana raia ambayo wako hapa online. Hii ni jeshi kuu, ni wabaya, they can beat you up. Nimerudi. Wow, welcome back. Welcome back. Welcome back. Briel, labda ulitumia mtu mwingine na uko. Confirm now. So my phone is here. Umpata? Bado? Oh, wait. Let me recheck this phone then. Kama imefika. Si nani alifund M-Pesa? Wewe only go good vibes. Hebu niambie hii M-Pesa mnasema ni pesa ngapi? Ni kurefund ama ni kureverse? So na bado hajaingia. Iko na 600 and oh, huyu ametuma ni nani? Briel. Let me check. Ya Triza ilirefundiwa aje? What do you mean by refunding? I don't understand the language refund. I don't understand that language, like refunding, reversing ama refund. I don't that understand whatever you saying right now. Please tell me, just tell me what reverse was, how much was reversed? How much was reversed? How much? Haijafika? Bado. Yeah? Adama imefika. Adama imefika. Nangojea. Kiingia nakwambia pia hiyo. Thank you so much. God bless you. Mtu akitumiwa Triza M-Pesa aka reverse. How much? Okay, I'm holding on. How much was reversed? So that we can know clearly person A reversed this A money.
Na iko hapo, wacha kusema ni nani. Kwani si iko evidence? It was 1,000 that was reversed. 1K. The little I had sent, wow, thank you so much, Brian. The little I had sent to Triza, she can provide M-Pesa. I sent her 20,000 wakati wa contribution. Best fix I. So, msiniambie mimi nimeenda nikareverse. Hakuna. Mama County welcome. Mimi kwanza nikiamua, kwanza ni vile message nilivuta, ninge reverse. Ni vile nilivuta message ninge reverse. Ndikianga hii ninge reverse. Juu sasa hiyo ni nini? Juu sasa hiyo ni nini guys? Yo, tumeambiwa sisi tunahusiana tu kukunya. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu mzuri tumeambiwa we need a crying concert right now as we speak. We need a crying concert right now. We need to cry together. Together. You guys, unaweza reverse bado itarudi kama hakuna pesa ya M-Pesa. Wa reverse tu. Mimi niache. We need to cry together now guys. Sasa tumechangia mtu 1 million. Unajua 1 million inatoshanaje? Ukipanga thao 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 ama mia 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 inatoka mpaka Timbuktu. 1 million. Tumepiga 1 million. Kitu sijaiona kwa macho. Lakini mimi wewe yoi kuingilia stori za ujinga siku ingine koma mjinga. It's about now. See, where is it? Nimekwambia utume breakfast hapa. Leo ni millions. Mimi inatoka hadi Timbuktu hiyo pesa. Nimeingilia story ya mtu nimekosana na angalia sasa nimekosana na Karangu. Sasa hii tena ndio huyo sasa Triza ameleta issue. Kai sasa mimi nitasimama wapi? I am in the middle. Ni kama sasa Tata Esi, unajua Tata Esi sasa hii haizi tetea Triza na haizi tetea wa General. Sasa hapo katikati amekuwa paralyzed. Rafiki wanakosana. Unajua marafiki zao wakikosana, the best thing to do uone message. Si nimeona umesema it's about now. Kama ile ya kanisa ya Roysambu uache. Na hakuna na venye you stood up for her. I did. I did. I stood up. Moderator, ni block huyu Esau. Wacha Esau uende kule Yakobo yuko. Esau na kuomba uende kwa Yakobo. Esau, toka enda kwa Yakobo. Asante sana Best Fix. Asante. Hata Esi Dado blocked someone. Kumbe hata uko hapa tu. Kana ni watch tu hivi. Tata Esi Dado. Pia wewe uko hapa. Na umeniwaza tu hivi. Huyo mtu ameblokiwa na moderator wa nne. Sijui atapotea wapi. Ameblokiwa na moderator wa nne. Sijui kama hizo ni blocks nne ama ni ngapi. Peter, tugawie breakfast please. Ulinipea. Na hata mimi natafuta. Si hata leo mseme Peter Kioi hata wewe kunywa. Wacheni kutusumbua akili. Mnaniulizanga nini jamani? Mimi ni mtoto wa Mungu, mtoto mdogo. Mnaniulizanga nini sasa? Hata wewe tu ukiwa tu hapo unasema huyu kijana hata yeye anateseka sana. Wacha nimpatie hii ya msemi ya kunywa breakfast. Wewe tu kila saa ni kutaka mnataka tu kuninyonya, kuninyonya, kuninyonya kama kupe. Mnanipenda na njia gani ya kunilaghai? Mapenzi ya ulaghai sitaki. Hiyo mapenzi yenye mnanionyesha hapa kwa TikTok sio mzuri. Naona inaelekea pabaya. Because unanipenda unakuja unaninyang'anya 100 leo. Unanipenda kesho unakuja unaninyang'anya 100 nyingine. Unanipenda badala uongeze ndio niendelee kuonekana, nyinyi mnataka kuniua. Wa mgata mwa nesa toiwe. Unanielewa? Unanielewa? Eh? Mwe ni mapenzi gani hii? Hii ni mapenzi ya ulaghai. Hii ni biashara ya Sigalambe yenye mnanifanyisha. Ati umemuona Sigalambe anaishi Bungoma na huko Bungoma anafanya biashara na hiyo biashara anaijua mwenyewe. Peter, we love you, after Ruto we need you. We Peter, ukipendwa pendeka. Napendeka namna gani? Na toto za alinacha hizi za kuja kunilaghai. Hiyo ni kunilaghai. Hata esi ni kunilaghai jamani. Wacheni kunilaghai. Leo nimeamka sijakunywa breakfast. Today prepare me English breakfast. Penda tu hapo.
Utumie kakiru useme that is for English breakfast. Unajua English breakfast lazima maharagwe ikuwe ndani. Maharagwe tu vitu hivi hivi hivi. Useme leo. Hebu paste hiyo namba. Oh, si ndio hii? Ndio hii. Wewe kwanza naweza kukuandikia umbwa wewe. Asante. Naanza kubweka kuanzia kesho. Peter for bread. Hata wewe sis, hebu sema haya hapa. Ndio hii namba hapa. Ndio hii. Ama ni text na hii account. Nikupe. Kupe. Eh? Ni mnaniulizanga nini zingine? You are asking me. Super Peter, na call after live. Hivyo link. Eh, msinikondeshe jamani. Hey. Hey. Hey, msinikondeshe mimi. Naomba munilinde. Asante sana. Thank you for the kofia. God bless you. Mimi naomba 100 tu Peter. Ah, sijapata bado hiyo 100. So unaona, oh, nimepromisiwa hapo. Ikitumwa na kupea 100. Ndio utulie, kama ni 100 pia inakusumbua akili, hata wewe move on. Uende ukaniambie pia mimi wewe uko na bwana tajiri. Niache kukuringia na 100. Hey! Yeye huko nje mnapatiwa maneno, wewe cheza wewe. Lakini siku nyingine nisikie mtu ame break up relationship ati tunamchangia. Haki ya Mungu. Healing ya depression ama healing yako ya nini? Mboni Peter, bado naomba tusaidie kwa bili ya mtoini kwa si hapa level 5, level 5. Wacha kwanza nimalize kutumia breakfast. Ndio tufikirie maneno yako, tukae chini tujue maneno yako. Kioi, yes Rhinas, how are you? Are you good? Mimi sitaki kisirani. Hii mapepo mnaniongoza nayo sitaki. Peter, mambo poa sana. Niambie Peter, wewe wa talk jana. Ulinishow ni join live. Na nikaenda Thika. Leo lazima utaingia kwa live ya afternoon. Uelezee watu how Mike, but Mike's mother, I think kuna kitu nimetype kwa group huko, enda angalia. Mike is the person who obtained money forcefully by creating a fake agencies in town. Agency in town. Wewe ni mtu mzuri sana. Kama mimi ni mtu mzuri, tuma breakfast. Peter ni link na job yoyote bana. Mimi niko na job. Peter for president. Hai. Wewe ulinipatia mimi, ulinionanga job? Mimi sinanga job. Kuja tufanye hii yangu online. Ya kutap tap. Yeah. Si tutafanya tu hii yetu. Na mtap screen saa hii kwanza. Peter, would you mind checking the group? There is a post there. Post ya group gani ya MVP? Yeah. Yes. Yes. Leo Rispa. Okay, MVP. MVP group, let me check MVP group nione kama kuna kitu mmepost. MVP kuna post inasema, "Hello Kioi, would you let me post this in the group? Guys, please, anyone or any recommendations of BNB along Thika Road, Kamakis or Ruiru, long stays with affordable price." Peter, niko na depression. Ni nini mbaya na depression? Why are you dying with the depression and we are here? Thank you. Can thank Mungu in advance. Peter, that basi juu unanilenga ni buy chai. Bibi ya serikali. Serikali ndio hii inakula watu wetu. Na nataka nikutumie 30 upate namba yangu. DCI. DCI wewe. Si namba ndio iko hapa juu DCI, wacha kunitrack na M-Pesa. Si tu uende directly tu ni uni update, uniambie tu iko hivi. Thank you. God bless you.
Why do you guys sometimes behave this way? Mimi unajua mimi niko tu hapa kuenjoy. Mniulize, okay, take a moment to ask me questions. Something that you may think you want. You may think you want to. Consolata Zib was my schoolmate at Bulweni Secondary School. Oi, oi, pole, pole sana. I'm slowly losing myself. I'm not easy. What is wrong? Ebuko, why are you losing yourself? Wacha kuweka account private. So upande hapa juu nielezee what's wrong with you. Tell me what is wrong with you. We will understand you. We will listen to you tujue what's wrong. Chamanangabu. Talk to me. Nimewambia muulize maswali hamna. Leteni maoni hamna. Edi Junior, sasa unajua leo ni ngumu. Mtu anilipie nyumba. Toka kwa hiyo nyumba. Ama. Hello.
Hello Peter, how are you?
I'm good, thank you.
Naona umerelax vizuri leo holiday.
Yeah, it's a holiday.
Hizi holiday zetu zimekuwa nyingi, hata zingine zimepoteza meaning.
Ah, unajua hii tuko era ya Kasongo. Na Kasongo naye ana create holiday kila siku. Every day tuko na reason ya kukunywa pombe.
What is there to holiday about? Ni nini hii ya ku holiday? I mean, haina haja.
Leo ni siku ya wafanyikazi, si ndio?
Ni ya wale wafanyakazi wa serikali. Leo hawatapata ongo, lakini askari wataokota.
Mimi naye, it is a labor day and we are all jobless. Oi,
Which labor? Which labor? In fact, it is the opposite because today watu hawaendi biashara. Ni labor gani hiyo tuna celebrate? We should be celebrating Labor Day while at work.
That's true.
Si lazima ati biashara ifungwe, ofisi za serikali zifungwe ati tuna labor. That is hiyo ni kinaya tu.
Lakini serikali iko hivyo sasa hivi.
Na celebrate Labor Day ukiwa idle. Ati ni Labor Day una celebrate ukikunywa pombe ama ukiwa idle. I mean, it doesn't make sense.
It doesn't for real, but what do we say?
It is what it is. Kuna kitu moja ulikuwa unaongea hapa.
Niulize swali. Okay, niambie.
There's an issue we are talking about ya Triza.